Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qala fi kitabihi al-aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala rajulani minal ladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albaba fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min al-abwabi mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Wa qala subhanahu wa ta'ala aidan wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujadan wa qulu hittatu naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Wa qala aidan azza wa jalla qila adkhulul abwaba jahannam qila adkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwa lilmutakabbirin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Mutabi'una al-a'izza. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana, ama biidhnillahi, ndugu zanguni, leo tunapata mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na kupata ibra ndani ya mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Ama kwa siku ya leo, kwa uwezo wake subhanahu wa azza wa jalla, nitakuja kukuleteeni fasiri ya njozi ya mtu anapolala kisha akaota mlango. Tunasema babu fil manami, unapouona mlango usingizini. Mlango kama mlango una maana gani? Lakini pia mlango unaofungua au mlango unaokomea, au nyumba ina milango miwili, au mlango umedondoka, au umekuta mlango uko barabarani, au umekuta mlango sijui uko sehemu gani unaungua na kadhalika. Yote haya tutapata katika somo letu hili kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama ikhwani, kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu upande wako wa kuliani mwa simu yako hiyo yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama nyekundu, itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Maana yake ni nini? Maana yake nakutaka wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii ili tuweze kupata mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah. Ama leo naanza kwa njozi ya kuota mlango usingizini. Ama jambo la mlango au neno mlango limetajwa sana sana katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Kasema mlango, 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 mlango. Kwa nini anaiongelea milango mara kwa mara? Mathalan, Katika Suratu Maida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta aya hii ikisema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Qala rajulani minalladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim baba faidha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Zipo aya nyingi sana zinazoelezea mlango, mlango, mlango. Sasa leo tunakuja kuangalia nini fasiri ya njozi ya mlango. Na hapa nianze kwa nukta ya kwanza, kwa njozi ya kuota mlango. Tunasema ya kwamba mtu kuota njozi ya mlango usingizini kunajulisha ufunguo wa milango ya riziki. Unapoota mlango usingizini, yani ukaona ule ni mlango, haijalishi uliufungua au uliuvunja au yani ule ni mlango tu, maana yake huo ni ufunguo wa milango ya riziki yako. Mwenyezi Mungu akufanyie kheri. Sasa itategemeana tu, au maana itakuja kubadilika ikiwa kama ule ulivyoona mlango, kisha baada ya nukta hiyo ikaja ule mlango kwamba kumbe ulikuwa umevunjika chini au umekomewa au umefunguliwa au unaungua. Sasa na hapo na maana nazo zinakuwa zinabadilika katika hali ya namna kama hizo. Kwa hiyo tunasema mlango kama mlango ni riziki, milango ya riziki. Ama nukta ya pili tunasema pia unapouona mlango usingizini kwa ukubwa wake na urefu wake inajulisha ukubwa wa nyumba yako. Umeona mlango kwa upana wake jinsi ulivyo ule mlango, au hata kwa ufinyu wake ule mlango, au kwa urefu wake ule mlango, au hata kwa ufupi wake mlango, basi inajulisha nyumba yako. Yaani kadiri ule mlango jinsi ulivyo ndivyo na nyumbani kwako kulivyo. Ndiyo maana ya nukta hii ya pili ya kuota njozi ya mlango. Ama nukta ya tatu ya kuota njozi ya mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa akaota katikati ya nyumba yake kuna mlango mdogo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Katikati ya nyumba yake kukawa kuna kamlango kadogo tu na wala si ule mlango wa kawaida, basi hiyo ni karaha, kwa kuwa umeingia ndani ya nyumba, kwa kuwa umeingia ndani ya nyumba hiyo ukiwa uchi, na katika nyumba hiyo utaingia au kutaingia khiana kutoka kwa mke. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya kuota njozi ya mlango, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumba yake ina milango mingi sana, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaangukia katika miliki ya mwanamke. Ukiota nyumba yako ina milango mingi sana, basi maana yake utaangukia katika miliki ya mwanamke, na hii inamhusu sana mwanamume. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona nyumba lakini hakuna mlango wa aina yoyote, yani ile nyumba ipo lakini haina mlango, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: hao ni mabinti bikra, hao ni mabinti bikra, ndiyo maana ya njozi hiyo. Ama nukta ya sita ya kuota mlango usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona nyumba ikiwa haina vikomeo. Vikomeo ni vile vipo vile vya chuma na kuna vile vya mbao tu ambavyo unazungushia tu, na kuna vile vikomeo vingine vinakuwa vya msumari tu, msumari umegongewa halafu ukapindishwa kidogo, kwa ule msumari unafaa tu kuzungushwa na ku. Sasa yote kwa yote tunasema ni vikomeo. Na wengine vikomeo vyao unakuta huku kuna ngao na yani anachomeka kijiti tu, kijimbao kinakatiza katikati. Yani kwa maana kwamba wewe ukija ukisukuma mlango huwezi ukafungua kwa sababu huku ndani kumewekewa kile kijikomeo chake pia.
Kwa hiyo tunasema mtu anapolala kisha akaona kuwa milango ya nyumba haina vikomeo, yani ule mlango hauna komeo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hao ni wanawake waliokwisha tumika. Hiyo ndio maana yake. Ukaota mlango hauna komeo, basi huyu ni mwanamke ambaye aliyekwisha tumika. Nikisema hivyo naeleweka. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya nyumba imedondoka au imeng'olewa, ikatupwa nje, au milango hiyo imechomwa moto au imevunjwa milango hiyo, basi njozi hiyo pia inajulisha haya yafuatayo kwamba huo ni msiba utakaotokea kulingana na ukubwa wa nyumba yenyewe. Kama nyumba ambayo ilikuwa na ile milango, nyumba ilikuwa ni kidogo tu, kijipagala fulani tu hivi, basi na msiba unakuwa ni mdogo pia. Lakini pia kama nyumba itakuwa ni kubwa na milango yake ni mikubwa na imetokea imeanguka, imeungua, sijui imevunjwa, basi maana yake na msiba wake unakuwa ni mkubwa. Mwenyezi Mungu atupe kheri na hatima njema. Ama nukta ya nane ya kuota njozi ya mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona milango ni mikubwa sana tena mizito kweli kweli, milango migumu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa hali nzuri ya maisha kulingana na ukubwa wa nyumba iliyokuwa na milango hiyo. Kwa milango hiyo ni mikubwa, milango migumu, milango madhubuti kabisa kwenye nyumba husika, basi hiyo ni bishara njema, bishara ya riziki yako kuwa imara, uchumi wako usiotetereka, lakini pia kuzidi kuongezekewa na riziki. Yani kama ulikuwa na riziki, basi riziki hiyo itaongezeka maradufu, na kama ulikuwa ni rofa, basi huo ndio mwanzo wa kupata riziki yako na kupanda juu na kadhalika. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatafuta mlango wa nyumba yake halafu hauoni mlango huo, basi njozi hii inamjulisha haya yafuatayo. Unatafuta mlango wa nyumba lakini huoni, aidha ulikuwa unataka utoke nje au uingie ndani, lakini ila tukitafuta mlango huoni, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba umefungwa maisha yako ya hapa duniani. Umefungwa maisha yako ya hapa duniani. Ni njozi ambayo inaweza ikawa inakuja kukupa bishara ya kujulisha nini kinachoendelea katika maisha yako. Pengine ugumu wa maisha yako ni nini. Kumbe hapa tunapata ufumbuzi ya kwamba unapoota unatafuta mlango, aidha uingie au utoke, lakini mlango unakuwa huuoni. Hii ni bishara ya kukujulisha ya kwamba unasumbuliwa na, yani umefungwa katika maisha ya hapa duniani. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaingia katika mlango, hali ya kuwa mlango huo, hali ya kuwa mtu huyo yupo katika ugomvi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Narudia tena kwamba mtu anaingia mlangoni, unajiona kabisa naingia mlangoni, aidha unatoka au unaingia, hasa unaingia. Lakini wakati unaingia, kipindi hicho una ugomvi, aidha umezozana na mtu huko na kadhalika, kisha unaingia mlangoni na kadhalika. Nasema maana yake umeshinda ugomvi huo. Hiyo njozi inakujulisha umeshinda ugomvi huo. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema maneno haya, akasema kuonyesha ushindi katika jambo la mlango. Anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, qala rajulani minalladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima An'ama Allahu alayhim adkhulu alayhimul baba fa idha dakhaltum fa innakum khalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Hii ni Suratu Maida aya ya 23. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona milango imefunguka, lakini hajui sehemu hiyo ni wapi. Milango ameiona imefunguka, lakini hujui sehemu hiyo ni wapi. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema hiyo milango yako, hiyo ni milango yako ya duniani ya riziki, hiyo ni milango yako ya hapa duniani ya riziki yako imefunguka. Hivyo jitahidi kupatafuta sehemu hiyo uliyoiona milango iliyopo hapo, utakutana na riziki yako. Na tatizo ni kwamba riziki imefichwa, ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anakuwa hajui kwamba riziki yake inapatikana wapi. Lakini katika bishara zake Allah Tabaraka wa Taala anaweza kukubashiria kwamba riziki yako unaweza kuipatia sehemu gani. Ndiyo maana tunasema ya kwamba jitahidi upakumbuke sehemu ambayo ulioweza kuiota njozi hiyo na kuiona milango ile ikiwa imefunguka. Kwa hiyo katika bishara ya njozi Mwenyezi Mungu anakuonyesha sehemu ambapo riziki yako inapopatikana kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona milango ikiwa barabarani, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba utafunguliwa riziki nyingi sana, lakini riziki hizo hazitodumu kwako, kwa kuwa kila uipatapo basi patatokea tatizo na utaitumia riziki hiyo kutatua matatizo. Na wapo watu ambao wao riziki zao imekuwa ni mtihani. Wapo watu ambao mikono yao kana kwamba ina moto, yani ile inaingia lakini ni sekunde tu, yani imetoka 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 imetoka. Mtu mwingine akipata tu hela ndio matatizo yanatokea. Huyu ataumwa, huyu atakuwa na shida hii, kutatokea shida hii, sijui, yani mradi ile hela iondoke, na ikiondoka ile hela na matatizo yameisha. Anasubiria tena katika hali nyingine. Kwa hiyo ni mtihani, Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya nyumba yake imefunguliwa, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa bishara ya kupata kitu kupitia familia yako. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota mlango, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katoka katika mlango uliofinyu na akaingia kwenye mlango wenye nafasi, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni bishara ya kutoka katika dhiki na kwenda kwenye utajiri, na kutoka katika matatizo kwenda kwenye faraja, na hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema babu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumba yake ina milango miwili, basi njozi inamjulisha kuwa mkeo ni fisadi. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota mlango usingizini, babu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mlango wa nyumba yake una aina mbili za miundo. Mlango wa nyumba yake una aina mbili za miundo au una majimbile aina mbili mlango huo. Mfano kipande kuanzia juu hadi katikati ni mbao, na kuanzia katikati kwenda chini ni chuma la geti. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba kuna madeni ya watu wawili, kuna madeni ya watu wawili inatakiwa yalipe. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia Nukta ya 17 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema babu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameng'oa kipande cha mlango, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Nasema utaingia na kufanya mambo ya kizushi, yaani bid'a. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya 18 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema babu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa ameukinga mlango wa nyumba yake, ameukinga mlango wa nyumba yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huo ni msiba mkubwa katika familia yako. Ama nukta ya 19 ya njozi ya kuota mlango usingizini, babu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anafunga mlango wa chuma nyumbani kwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba unatarajiwa kuoa mke. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 20 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mlango unaunguza, mlango kaota, mtu anapolala kisha akaota kuwa moto unaunguza milango, basi njozi inamjulisha kuwa hiyo ndiyo ajali ya mkeo imekaribia, imekamilika. Pia ndiyo mwanzo wa maisha magumu kutokea. Mwenyezi Mungu atunusuru sana zaidi ya sana. Ukiota mlango unaungua. Ama nukta ya 21 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema babu fil manami. Sema mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumba yake ni mpya na ina milango mipya, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ni bishara ya siha na afya iliyokuwa njema. Ama nukta ya 22 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema babu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anataka kufunga milango au kufunga mlango wake, anaota anataka kufunga mlango wake, lakini inakuwa ngumu sana kufunga huo mlango. Kila akipambana kufunga mlango, mlango unakuwa haufungiki. Basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba hilo ni jambo lako zito litakalotokea kwa mkeo, ni jambo lako zito litakalotokea kwa mkeo. Ama nukta ya 23 ya njozi ya kuota mlango usingizini, tunasema babu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaenda nyumbani kwa watu kisha akaingia mlangoni mwa nyumba hiyo. Umeenda kwa watu kisha ukakaribishwa na ukaingia mlangoni kwa kupitia mlango wa nyumba hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba utawakimbiza adui zako na utashinda kwa hoja kwa kila unayehasimiana naye. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya 21 ambayo ndio 24, nukta ya 24 ya njozi ya mlango, yani babu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaung'oa mlango wa nyumba yake kisha akabandika mwingine, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utauza nyumba yako au utamwacha mkeo na kuoa mwanamke mwingine. Hiyo ni nukta ya 24 ya njozi ya kuota mlango. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah. Ama kwa nukta hii nitapenda niishie hapa kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Naamini mwanzo wa kipindi hiki ndio ukamilifu wa vipindi vingine vinavyokuja. Kwa wewe ambaye unafuatilia njozi, basi jitahidi sana kusubscribe kwa kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo katika kio chako, katika simu yako upande wa kulia, na baada ya kubonyeza itakuja alama ya kengele, nayo hiyo bonyeze mara moja. Maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni mwanafamilia mwenzangu katika chaneli yetu hii, na tutaendelea kuyapata yaliyokuwa mazuri. Lakini ushauri wangu pia kwa wale wenye kupata njozi kwamba njozi hazihusiani, hazitengi.
Hazimtengi au hazibagui Muislamu au Mkristo. Njozi ni njozi, na Mkristo anaweza akapata njozi na akapata bishara vile vile, na Muislamu akapata njozi na bishara vile vile, na akapata njozi mbaya vile vile. Inatokea hivyo hivyo. Hata kama unasali sala vizuri, lakini unaweza ukapata njozi mbaya vile vile. Na hata kama ni Mkristo unaweza ukapata njozi mbaya vile vile. Kwa hiyo njozi hazibagui kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Almuhimu wewe ukipata njozi yako hizo ziandae vizuri na uweze kupata fasiri zake kwa umahiri na utaalamu uliokuwa ni mzuri. Na kila njozi yako unayoiota usiidharau kwa nukta walau hata moja, kwa sababu kila nukta katika njozi yako ni muhimu sana katika maisha yako. Ama nipende pia kukwambia kwamba njozi yako ni mali yako, njozi yako ni kazi yako, ni biashara yako, ni mafanikio yako, ndiyo maisha yako. Usiidharau njozi yako. Unaweza kuwa una maisha magumu, kumbe ile njozi ndio inakuja kuonyesha njia ya kupita ili uweze kufikia maisha yaliyokuwa nafuu na mazuri. Unaweza kuwa na maisha mazuri, lakini pia njozi ikaja kuelekeza kuna kitu kinachokuja kuharibu hayo maisha yako mazuri, na pia ikakupa ushauri namna gani ufanye ili kile kiweze kuepuka na ubaki na maisha yako yaliyokuwa ni mazuri. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunajikuta tunaendelea kuwa katika dhiki kwa sababu mipito au njia tunazoelekezwa hatuwezi kuzifuata kwa sababu tumedharau yale yaliyopo katika njozi zetu. Ama kumbuka hata mfalme wakati huo kwa Mtume Yusufu alayhi salam, kipindi hicho yule mfalme alikuwa si Muislamu, alikuwa hajamwamini Allah tabaraka wa taala, lakini naye akapata njozi. Ni mkafiri akapata njozi, akaambiwa kwamba, akasema mimi nimeota ng'ombe 7 wanene sana wakiwala ng'ombe 7 wembamba sana. Akatolewa Mtume Yusufu alayhi salam gerezani kuja kufasiri njozi hiyo, na ikawa ni sababu ya Yusufu kupewa cheo kikubwa sana katika makazi ya mfalme, na kweli ile njozi ikaweza kutimia. Sasa fikiria, ni mtu mwenye maisha yake mazuri, kiongozi mkubwa, lakini anakuja kupewa dira ya mwelekeo wa uongozi wake na wananchi wake. Wewe usidharau njozi yako mwenzangu, na mimi hata cheo hunacho. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atufanyie kheri na salama tele. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.